Ahlan wa sahlan, mpenzi mpendwa msikilizaji, ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mola ameweza kukuridhia pahala popote ulipo. Karibu tena niweze kukupasha na kukutaarifu habari zetu za kina na za utendeti njina siku zote. Niite Martin Moe. Kama unavyotazama basi, tuko eneo ambalo unaona mabasi yameweza kuegezwa kwa kina, ni kumaanisha kwamba ukisikia kauli ya mgambo ikilia, basi kuna jambo, na jambo lenyewe basi ni kwamba vyuo vikuu vya hapa nchini Kenya kwa kupitia niaba ya CHAWAKAMA viliweza kukutana ama kuweza kukusanyika katika chuo kikuu cha Moi ndiposa kujadili masuala kuhusiana na mtaala wa umilisi. Basi leo nimeweza kupata nafasi kuzungumza ya mmojawapo ya mwanachama wa chama cha Wakama hapa nchini Kenya ambaye atakuwa ananielezea, je, huu mtaala tutupilie mbali ama tusalie nao. Karibu sana ndugu yangu.
Naam, asante sana.
Kwa kwanza kabisa tueleze, anza kwa kueleza majina yako kamili.
Kwa majina nafahamika kama Bwana Patrick Msembi kutoka katika chuo kikuu cha Tangaza, Nairobi.
Naam.
Mi ni mwanachama wa chama cha Kiswahili pale chuoni cha WAKITA, chama cha Kiswahili pale chuoni kwetu Tangaza, na mi ni mwanachama katika chuo hicho.
Wewe ni mwanachama wa chama cha Kiswahili pale chuo kikuu cha Tangaza.
Naam.
Naam, sasa ningependa kusikia kauli yako kuhusiana na huu mtaala wa umilisi ambao umekuwa kwamba umeleta tumbo joto kati ya wazazi, walimu pamoja na wakufunzi. Una swala gani? Unaonelea ni nini? Tusalie katika mtaala wa 8 4 4 ama tuende kwa mtaala wa 2 6 3 3.
Kwa maoni yangu, mimi ninaunga mkono sana mtaala huu wa umilisi kwa sababu kwa utafiti ambao nimefanya na kwa kuingiliana na wanafunzi na walimu ambao wanaofunza mtaala huu, hakika mtaala huu umilisi unapigiwa upato na wazazi na walimu pamoja pia na wanafunzi, kwa sababu mtaala huu hauzingatii tu mwanafunzi kupita mtihani wake na kwenda katika chuo kikuu ama ile hali tulikuwa tunapanga mwanafunzi yule bora katika darasa, lakini tunaona kwamba ni mtaala ambao unamtengenezea mwanafunzi umilisi muhimu katika masomo yake.
Naam. Naam. Naam.
Anatoka pale akiwa na jambo ambapo anaweza kujisaidia katika maisha yake. Tunakuza sana umilisi ama kile kitu ambacho tunaita skills kuliko sana na ujuzi wa mwanafunzi, tofauti na mtaala wa 844 ambapo tulikuwa tunaangalia sana mwanafunzi kupita tu mtihani.
Naam, ujuzi wa mwanafunzi. Naam. Naam.
Naam.
Ni kauli kweli umesema kwamba amezungumzia akasema kwamba mtaala wa umilisi licha ya kwamba kuna yale mambo ambayo ni hasi, kunayo mambo ambayo ni chanya ambayo yanapaswa kupigiwa upato ama kuweza kushikiliwa. Basi kwa kauli yako ya mwisho kwa jopo kazi ambalo liliweza kuchaguliwa na Rais wa tano wa Jamhuri la Kenya William Samoei Ruto, la kamati la takriban waadhiri ama watu ambao kuna tajriba kuhusiana na mtaala ama ambao ni wasomi hapa nchini Kenya 42, ungependa kuwapa swala lako at least utoe kauli yako kwao watakapokuwa wanafanya upelelezi kuhusiana na mtaala huu, ungependa kuwaambia wafanye nini?
Kwa maoni yangu ama jambo ambalo ningeweza kupenda kuwaelezea hao wanajopo ni kwamba waangalie sana mtaala huu wa umilisi.
Naam.
Katika dunia ambayo tunaishi sasa hivi, mambo yamebadilika, hakuna kazi, na tunaona kwamba mtaala huu wa umilisi, wanafunzi watakapokuwa wamefunzwa kupitia mtaala huu, watakuweza kujitengenezea kazi wao wenyewe, hawatasubiri mtu awaajiri. Kwa hivyo pendekezo langu kwao ni kwamba waangazie kwamba waweze kuupa mtaala huu nafasi utekelezwe, serikali ihakikishe kwamba imeweza kuangalia kwamba miundo msingi yote shuleni iko sawa, walimu wamefundishwa vya kutosha ili waweze kutekeleza mtaala huu. Na kwa hivyo maoni yangu kwao wanajopo, hakika waweze kuangalia mtaala huu na waweze kukubali na kupitisha kwamba wanafunzi waendelee nao.
Naam. Naam, shukrani kwa kauli yako.
Naam.
Basi msikilizaji, mtazamaji wangu, kuna kauli ambayo amesema kwamba jopo kazi hili liweze kuangalia katika utekelezaji ambao wanasema ndio ambao unaleta muktari ama unaleta tafash. Basi wakishaangalia pale, huu mtaala utakuwa wa manufaa kwa wanafunzi ama wasomi wa hapa nchini Kenya. Basi shukrani kwa wakaa wako.
Naam.
Basi salimia watu wa chuo kikuu cha Tangaza sana.
Naam.
Basi Martin Moe amewasalimu na kuwa na wakaa mwema.
Sawa sawa.
Sawa, nashukuru. Basi msikilizaji wangu amekuwa basi ni mmojawapo ya mwanachama na Ambaye alikuwa ameweza kufika katika Chuo Kikuu cha Moi ndiposa kueleza kauli yake kuhusiana na mtaala wa umilisi, ambapo basi vyuo takriban vyuo zaidi ya 20 pamoja na wasomi na wageni mashuhuri waliweza kujadili kwa kina mtaala huu.
Nawe pia.
Kuwa na wakati mwema usiokuwa na bugdha wala kasheshe. Shukrani.